Tunakupeleka na mutaratara, au sio?
Yeah, man. So today teaching ya leo is a simple one.
Twende kazi.
Nataka tuulizane, what is true friendship? What are the characteristics of a true friend? Ni nini unafaa kujiangalilia ujiambie yenyewe this one is a true friend? According to my understanding, a true friend, hata nimeambia watu leo asubuhi, a true friend is a person that you can truly and fully celebrate your wins with without feeling this person anakusikilia vibaya.
True.
Unaget? Watu assume a true friend ni ule unaweza mwambia shida zako na akusikilize. Unaelewa? But kama nikikuja kukwambia mimi mazee nimepromotiwa job, alafu unaanza kusikia kinyongo kwa roho yako, unaanza kusikia ai kitu nimebuy gari.
Yes.
Badala ya kunicelebrate unaanza kusikia ai ameomoka huyu.
True that.
That is not a true friend. Unajua kuna mtu unaweza kumwambia shida zako, uone anakusikiliza ufikiri anakujali. Lakini kwa roho yake ana feel poa, ana feel ai niko juu ya cutie. Ai kumbe pia yuko na mashida. Kumbe siko peke yangu. Lakini ako hapo anakuambia ah, aki usijali, itakuwa sawa. That is not a true friend. A true friend will be measured in celebrating your successes.
True that.
Una get the sense that ama ukienda kumwambia vitu zako a deflect situation, unamwambia mazee, nimebuy gari, anakuambia ICBI mimi nilibuy gari last year.
True that.
Unaona eh?
Yes.
Unamwambia ama unamwendea shida, unamwambia mazee jo, hii job yetu ni ngori. Yako niko na ngori. Sisi tulikatwa mshahara last year hadi leo. Unaona? Yani they keep changing things.
Yeah,
You take a conversation to them instead of listening to you, they change.
true that.
That is not a good, good friend.
Yes, I.
Unaona eh? And as a human being, you need to know how to cut people off. Unaget? Unajiambia this is a toxic friend na roho safi itauma. Unajua watu fikiria kuachana na ubeste haiumagi.
Hey, inaumaga buda.
Unaona, sio ati relationship pekee ndio inauma. Hata mimi kuamua tu kuanzia leo huyu sio best yangu, itakubo.
Ubeste inauma. Huwa inauma by the way.
Unaelewa? Lakini we give examples sana ukienda gym. Unaona eh? Ukienda gym the first 2 days, the first one week mwili inaumaga sana. Lakini the more unaendelea kufanya, mwili inazoea.
The more unazoea tu, inazoea tu, you heal and you get closure.
Unaelewa? So hata wewe ukijitrain ku cut people off from your life, people that are not friends, watu kudrain, people that keep taking from you, you should first of all remember that takers never stop taking.
True that. True that.
Sawa sawa, they will take until the jar is empty and they will take the jar.
Yes. True that.
Unaelewa? So you learn to cut people off from your life. Una realize huyu sio rafiki yangu, huyu unitumia, unamcut off. Hata ikikubo ni sawa, ni routine umezoea, but at some point cut them off, cut another one off. Afadhali ukue na ka small circle ka people that you know this one's got you. Uko na stress ya hii job, job imekupiga stress, unapigia best yako simu, anakwambia cheki, anakwambia babe, kata simu.
Unajua huyu got you.
Ukikata simu hivi after 30 minutes ako kwa mlango yako, amekuja, anajua huyu akiongea hivi hiyo utaka kusikilizwa.
Yeah, amefika. Kusikilizwa. True that.
Make sure you have mtu kama huyo kwa maisha yako. It is very important. Sisi kama society tumesahau. Siku hizi tuna realize, sisi tunajiambia social media ndio rafiki.
By the way.
Ukikuwa na issue, maybe Shatta amekukasirisha, unaenda unaandika kwa mtandao. Unaona?
Watu wanakuja na kuambia, oh, wewe wanaandika vitu.
Alafu watu hapo wanakuja hapo wanaandika vitu. Oh, kwanza anakubaga chini, anakubaga chini, una feel poa, una feel poa, una feel poa, lakini unasahau ile issue uko nayo hauja solve. Umechochwa. Kuna tofauti ya kuchochwa na kusolve issue. Una get huyu amekuchocha hapo, huja solve issue.
True that.
Sasa ile uko peke yako again maybe after one week, hiyo kuchochwa iliisha, huwezi rudi kupost ile kitu tena. Sasa ile shida ulikuwa nayo inaanza kukukula tena sasa fresh. Unaelewa? You need to have someone in your life that you can talk to. Someone that truly is your friend. Au sio?
Yes, I. Alafu isiyo design pia tukiongezea hiyo story ya friendship hapo kwa loyalty sana sana mazi.
More fire.
Kuna wale mabeste wanakuwaga very very loyal, yani you're in a room watu wana discuss Shatta, either atasimama atoke awaambie either mwache kuongea juu msee ni best yangu, ama atoke aende awaambie haiwezi. By the way, pia loyalty ukuwaga muhimu tena sana. Angalia wale watu wenye they are very loyal to you. Unajua loyalty siku hizi ni kitu ngumu kupata hii generation saizi bro. Unapata watu wenye wako loyal ndio wanatumika, mtu anakutumia venye tu umesema, unapata mtu anakutumia anakutumia, but pia loyalty it counts tena sana. What are they saying behind your back? Na pali penye amekaa watu wakikuongelelea, what do they do about it? Do they contribute or do they just walk away and say, ah, mimi sitaki kusikia stories za Shatta, Shatta ni best yangu, I'm going to walk away, au sio?
True that. Na kitu kingine kuongezea, mtu asije kukwambia kina Georgina walikuwa na kudiscuss.
Yes, I am. Ulikuwa ni unafanya nini hapo?
Why were they comfortable to discuss me in your presence?
Talking about you when I'm there. True. Yes, true that.
It means umewa create environment ya kunidiscuss.
True that.
So pia wewe sio best yangu. Una get mulienda kunigossip, unaelewa?
Loyalty. Hapo ndio loyalty na cat board, au sio?
More fire.
#WaksTikiTaka SMS number 22.